Mimi naitwa Juma Rajab. Watu wengi wananiita Cheche Mtungi. Yeah.
Unaongeleaje kuhusiana na hizi tuzo za leo?
Naweza kuambia watazamaji, wasanii kwamba huu ni mwanzo tu, wategemee vitu vingi na vizuri kutoka Azam TV. Yeah.
Wewe ni kati ya wasanii ambao mko vizuri katika kazi yenu. Ni vitu gani ambavyo unaviona kwenye filamu au sinema zetu ambavyo imekuwa ni changamoto kuweza kushindana na sinema za nchi za nje?
Watu inabidi wakaze kamba, wafanye kazi nzuri. Kwa sababu kuna matatizo ambayo ni madogo madogo ambayo yanaonekana ambayo yanapelekea filamu zetu kutokuwa bora kwenye upande wa sauti kwa mfano. Waigizaji sasa hivi wako vizuri. Kwa kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinasababisha tuonekane kwamba kidogo tuko nyuma, lakini wazidi kukaza kamba, kwa sababu ukiangalia sasa hivi huwezi kufananisha na miaka mitatu au minne nyuma. Mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo tunategemea vitu vizuri zaidi kutoka kwa wasanii wetu.
Ni filamu gani ambayo labda unatamba nayo sasa hivi hata?
Mimi kwa sasa hivi nafanya dubbing. Tunasema tunabadilisha sauti kutoka kwenye lugha moja kwenda kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Kwa mfano tulikuwa tuna mara ya kwanza tuna tamthilia ya Benta ambaye msanii wake amekuja Alia. Kwa sasa hivi tuna tamthilia nyingine inaitwa Jamai Raja. Pia wategemee vitu vingi zaidi. Tunafanya weekend movies, Jumamosi na Jumapili kuna kuwa na sinema, Jumamosi kuna kuwa na sinema ya Kiingereza, Jumapili kuna kuwa na sinema ya Kihindi. Kwa hiyo wategemee vitu vingi kutoka.
Hamdhani kwamba hii ya kutafsiri sinema za wenzetu kuja kwenye lugha ya Kiswahili kama inachangia kuua filamu za hapa kwetu?
Inakuza kwa sababu kwanza watu wengi walikuwa wanatazama sinema za nje, wanadanganywa kwa sababu kulikuwa kuna watu wanafanya translations ambazo walikuwa wanajua wenyewe ujanja ujanja wanaofanya. Lakini pia hata watu wa nje wanafanya dubbing. Ukiangalia kwenye telenovela kuna nani nyingi ambazo ziko kwenye lugha ya Kispanish, filamu na tamthilia nyingi ambazo ziko kwenye lugha ya Kispanish, lakini wanapeleka kwenye Kiingereza ili wapate kujua utamaduni wa wenzao ukoje, waendele, yani huwa inaendeleza sanaa ya kwetu pia kwa kuona watu wa nje wanafanya nini na kwa hiyo hatukuanza sisi dubbing.
Ni nini mkifanye labda kuweza kufikia wenzetu walipofikia?
Zaidi ya kukaza kamba hakuna kitu kingine. Msanii watu wanatakiwa wajitume na wadau waweze kuwekeza kwenye filamu, kwa sababu msanii anaweza kawa mzuri lakini hawana equipment, hawana funds za kuweza kusababisha mambo yaende.